Tamthilia hii inarushwa kila siku ya Jumatano mida ya saa 3:30 usiku mpaka saa 4:30 usiku. Ni moja kati ya filamu ambayo imetokea kufuatiliwa sana na watu wengi, na nikwambie tu filamu hii iko chini ya DSTV, lakini director wa filamu hii anajulikana kwa jina la Lea Richard Mwendamseke. Lakini mbali na hivyo, filamu hii iko chini ya Ramata Village Entertainment, ambapo ndio wameiandaa na kuitayarisha. Na ndani ya series hii au filamu hii kuna watu wengi sana. Yupo Mima ambaye humu ndani anaigiza kama Maria, na leo tunamtazama kwa namna moja ama nyingine. Lakini mbali na Maria, ni kitu gani kimetokea kwa siku ya leo? Kama ambavyo umetazama hapo mbele, nikwambie tu kwamba moja kati ya siri ambayo ilikuwa ikimtesa Aunty Zai ni ile sababu ya kwa nini au Billy JR kwamba ni mtoto wake wa kumzaa kabisa. Lakini ukiachilia hilo, kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wakitamani kukijua ni nini hatima ya Ton ambaye alikuja kwa ajili ya Femi akitaka kurudiana au kukamilisha ile ahadi ambayo waliiweka hapo awali, lakini tukaona Femi akasimamia msimamo wake wa kwamba tayari ana mtu na mtu mwenyewe ni Ruka ambaye ni Issa Rito. Lakini tukaona pia kukuwepo na changamoto nyingi sana ndani ya wawili hawa. Lakini nikwambie tu ya kwamba leo tumeshuhudia pia na Tony akiwa akijiandaa akitaka kurudi huko kwao nchini Kenya, na tukaona ya kwamba Frank ameingia na Maria tayari akawa ameshaingia ndani. Hapo ndipo vita ambapo watu wengi wakawa wanatamani kitu gani ambacho Frank atafanya, lakini tukashuhudia Maria akakimbia chumbani na kujificha kwenye kabati. Kitu kilichokuja kuibua gumzo ni Frank ku sense au kunusa au kusmell harufu ya marashi ambayo anatumia mpenzi wake. Na tukaona maswali kadha wa kadha, tunaona akimuuliza Maria kwamba je, ni kweli unampenda Frank? Lakini tukamwona Maria kama akawa na kigugumizi hivi, hakuwa na jibu la moja kwa moja la kutoa. Wengi wakadefine ya kwamba hakuna kitu hapo, ni kuna mali tu anazifuata. Lakini watu wengi wakaja wakajiuliza, je, hii story ya kwamba Maria walikutana wapi na Femi, kama Femi na Maria walikutana wapi na Tony, na ilikuwaje kama Femi au Maria, why kulikuwepo na issue gani hapa katikati? Omba ungane nasi, hakikisha tu umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kujipatia kila habari.